Sio shida ya mama peke yake, pia ni mzigo kwa baba, au sio? Asanteni sana. Lakini kabla ya kuingia kwenye mada, mwenzangu Alan Ochanda kutoka kaunti ya Kakamega kwa hivi sasa yuko tayari kuzungumza na gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa kuhusiana na maswala ya siasa za ODM. Tumsikilize.
Naam, Agnes, kama tulivyotaja ni kwamba chama cha ODM kimekuwa kimejikita sana katika eneo la magharibi na pia eneo la Nyanza, ila nakumbuka kwamba wameingia yale makubaliano na chama cha UDA katika serikali, na hivyo ukitizama nyuma yangu wale ambao ni vigogo wa ODM katika kaunti ya Kakamega wameweza kuvaa zile jezi za ODM, jezi za chungwa, wenyewe wakiongozwa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kwa yale matayarisho ya ujio wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga siku ya Ijumaa. Ila pengine watueleze mkutano wa leo unahusu nini, pengine dhamira ni ipi? Gavana, karibu sana, mwenyekiti wa Kakamega wa kaunti ya Kakamega chama cha ODM na pia mwenyekiti wa wenye viti katika kaunti nyingine. Utueleze pengine dhamira ya mkutano wa leo ni ipi?
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kutangazia wana Kakamega wote ya kwamba mkutano wa leo ulikuwa mkutano wa machairman wote wa 12 branches za Kakamega, na tumekutana ili kutayarisha mkutano ambao tutakuwa nao siku ya Ijumaa na kinara wetu Raila Amolo Odinga. Mkutano wa siku ya Ijumaa utakuwa hapa Kakamega na tumeita delegates wote wa sub county 12 ambao wanakuja kukutana na kinara wao, na hii ni mojawapo ya mikutano ambazo tumeandaa kwa branches zote ili kujiandaa vilivyo tunaposherehekea miaka 20 tangu chama cha ODM kibuniwe. So mkutano ambao tutakuwa nao siku ya Ijumaa, kinara wetu Raila Amolo Odinga anakuja, ako na misururu ya mikutano na amesema anzie Kakamega ili akutane na wanachama wa ODM, kunena na wanachama wake, na pia ni jambo ambalo sisi kama viongozi wa hapa ni jukumu letu. Baba akisema anakuja kukutana na watu wake, sisi ni kujiandaa na kumkaribisha Kakamega. So mkutano wa leo na viongozi wa 12 branches za Kakamega ilikuwa kuandaa mkutano ambao utakuwa nao siku ya Ijumaa wa kinara wetu wa chama cha ODM. Yeah.
Pengine kwa kifupi, kumekuwa na dhana kwamba pengine tangu kuingia makubaliano na chama cha UDA katika serikali ya Kenya Kwanza pamekuwa na baridi na mchecheto chamani katika chama cha ODM. Hizi ziara za kinara wenyu Raila Odinga kuweza kuingia katika matawi yote 47 na pengine kukutana na wale maafisa wa chama wenye viti, pengine ni kuweza kuzima moto na kuweza kurejesha ile imani ya wanachama ama namna gani, ama chama kiko imara?
Jambo ambalo ninajua ni kwamba chama cha ODM ni chama ambacho kiko imara na pia ni chama ambacho kimepatia wanachama wake demokrasia. Vile mnatambua ODM ni chama ambacho kilibuniwa kwa msingi wa demokrasia. So wanachama wako free kusema mambo yao, lakini msimamo wa chama, anajua kinara wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, anajua ya kwamba sisi kama chama cha ODM, yes, tulipatiana experts kusaidia serikali ya Kenya Kwanza, lakini msimamo wa chama ni kwamba chama cha ODM is an independent party na hatuna mkataba wote ambao tumetia sahihi na chama cha UDA, ile hali tulikuwa na ile MOU ambayo ilikuwa inazungumzia mambo ya inclusivity, ending abduction, the 10 point agenda. Hiyo ndio mambo ambayo sisi kama viongozi wa chama tutaendelea kufuatilizia ili tuhakikisha kwamba the 10 point agenda ambayo kinara wetu Raila Amolo Odinga alitia sahihi na party leader wa chama cha UDA ambaye ni Rais William Samoei Ruto, tuhakikishe hiyo MOU ambayo iko na 10 point agenda imekuwa implemented. Mkutano wa siku ya Ijumaa ni mkutano wa kawaida kwa sababu kinara wetu kama party leader yeye ako na ile freedom ya kutembelea wanachama wake. Vile nimesema Kakamega ilikuwa mkutano wa kwanza. Najua hapa Western ako pia na mikutano nyingine ambayo amepanga katika kaunti zote 47, na sisi kama wanachama wa ODM tuko na furaha sana kumkaribisha Kinara wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga akuja kuongea na wanachama wake. Vile unavyojua, ODM ndio chama kubwa sana na chama ambacho kiko na branches zote 47 na tuko mpaka kwa polling station. So hii ni chama ambayo iko na structures. It is the oldest party in the country vile kilibuniwa mwaka wa 2005. So pia tunajiandaa kwa ile national celebration ya 20 years of ODM, na mkutano huu ambao tutakuwa nao siku ya Ijumaa pia itakuwa ni kujiandaa kwa ile final meeting ya kuadhimisha miaka 20 tangu chama cha ODM kibuniwe.
Asante sana. Naam, ukiweza kumsikiza gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la kaunti ya Kakamega na pia mwenyekiti wa wenye viti wote katika matawi yote ya 47, mwenyewe akiweza kutoa hakikisho kuwa chama chenyewe kithabiti na hivyo hamna hofu kwamba pengine wanaposhirikiana na serikali hawajaingia katika yale maelewano ambayo pengine kwa lugha ya Kimombo ni yale formal. Ila mwenyewe anasema kwamba chama ni thabiti na wanamtarajia kinara wao Raila Odinga siku ya Ijumaa ili aweze kufika hapa na kutoa mwelekeo, kwa sababu kumbuka kwamba wanapoelekea kwenye uchaguzi watakuwa pengine wakiweza kutolewa ule mwelekeo kama chama cha ODM. Agnes.
Asante sana mwenzangu Alan Ochanda.